Ninawasalimu katika jina lake Yesu Kristo. Katika wakati huu pia tena kwa mara nyingine ninawakaribisha katika kipindi cha Adelante. Ni kipindi cha matumaini kinachotupa matumaini ya kusimama na kusonga mbele kwa imani katika changamoto zetu tunapoishi katika ulimwengu huu. Ninayekuletea kipindi hiki naitwa Mchungaji Maotola Lumbe. Kumbuka tuko katika mfululizo wa somo la kipindi cha kumwangalia Manoa na mkewe waliokuwa tasa, na hii ni sehemu ya tatu ya kipindi hiki. Mungu atubariki sana. Tuombe. Baba Mungu na rafiki yetu, tunakuja mbele zako katika wakati huu tukilitukuza jina lako. Sikia maombi yetu, shuka unene pamoja nasi. Mioyo yetu ina shauku ya kusikia maneno yako ya uzima. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amina. Kama ambavyo tumekuwa tukisoma katika kitabu cha Waamuzi 13 fungu la 2 mpaka la 7, Biblia inasema, kitabu cha Waamuzi 13 fungu la 2 mpaka fungu la 7, Biblia inasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa uzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu wa kutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Ndugu msikilizaji, katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya kipindi hiki tulijifunza wapi ambapo Samsoni na mkewe waliishi. Biblia iko wazi, imetuambia waliishi Sora. Maana ya Sora ni ugonjwa. Waliishi kilomita 23.5 kutoka Yerusalemu, yaani kijiji cha Sora kilichokuwa kimepakana na Wafilisti. Na Mungu anashuka kuongea na Samsoni na mkewe kwa habari ya kukosa mtoto. Kama tujuavyo, katika Israeli ilikuwa ni aibu sana mtu anapokuwa tasa. Na ndani ya Biblia tuna matasa wengi, lakini walizaa watoto ambao walitimiliza kazi kubwa ya kimbingu. Na sasa anaambiwa utazaa mtoto mnadhiri. Kwa kawaida mnadhiri alikuwa na masharti mangapi? Nini maana ya kuwa mnadhiri? Mnadhiri alikuwa mtu wa namna gani? Neno mnadhiri lilimaanisha aliyetengwa au aliyewekwa wakfu kwa Bwana. Katika wasaa huu, wewe umetengwa na Mungu katika Kristo Yesu kwa makusudi matakatifu. Jiweke wakfu kwa Bwana, jiweke wakfu kwa njia ya maombi mara kwa mara, jiweke wakfu kwa kusoma neno la Mungu, kutubu dhambi zako zote bila kuacha hata moja, kufunga na kuomba na kumtafakari Mungu, kufanya kazi ya Mungu na kadhalika. Je, unashiriki ibada za asubuhi na jioni nyumbani kwako? Wanadhiri wa Mungu hufanya hivyo. Je, unasoma Biblia kwa mpango? Je, unashuhudia upendo wa Mungu kwa wengine? Unahudhuria ibada zote kwa kuwahi? Wanadhiri wenzako hufanya hivyo. Unadhani bado wewe ni mnadhiri wa Mungu, au unadhani wewe umepoteza njozi za kuwa mnadhiri? Katika kipindi hiki Rejesha unadhiri wako kwa Bwana. Mungu amekutenga kwa makusudi maalum, na Mungu alikuumba kwa makusudi maalum ili uwe mnadhiri. Ndani ya daladala, kondakta akiwaudhi, kuwa mnadhiri, tengwa pamoja nao. Katika biashara zako uwe mnadhiri. Katika maono yako uwe mnadhiri. Ndani ya familia uwe mnadhiri uliyetengwa kwa makusudi matakatifu. Kawaida mnadhiri alikuwa ni mtu wa masharti matatu. Hakutakiwa kunywa kileo chochote, hakuruhusiwa kunyoa nywele siku zote za unadhiri wake, na hakutakiwa kuona au kukaribia maiti hata kama ni ya mzazi wake. Kufanya hivyo kungeondoa ule wakfu kwake wa kuwa mnadhiri. Ukisoma Hesabu 6 fungu la kwanza mpaka la 8. Ni mambo gani siku hizi za mwisho yanayoondoa wakfu wetu kwa Bwana? Dhambi zako zinakuondolea unadhiri wako kwa Bwana. Dhambi za wazi zinakuondolea unadhiri wako kwa Bwana. Dhambi za siri zinakuondolea unadhiri wako kwa Bwana. Dhambi za kutokujua zinakuondolea unadhiri wako kwa Bwana. Dhambi za bahati mbaya zinakuondolea unadhiri wako kwa Bwana. Yote haya yanaondoa unadhiri wetu kwa Bwana siku hizi. Je, kuna dhambi yote ya siri iko moyoni mwetu? Jua inaondoa wakfu wako kwa Bwana Mungu wako. Kuna dhambi yote ya makusudi, ya mazoea, ya wazi au ya asili unaoendelea nayo, inakuondolea wakfu wako kwa Bwana. Tunza na rejesha unadhiri wako kwa Bwana kwa kufanya toba ya kweli wakati huu unaponisikiliza. Tazama mikono ya Yesu i wazi, msamaha wa Yesu uwazi kwa yoyote ambaye atasema, Bwana, nilipoteza unadhiri na sasa nataka nirudi katika unadhiri. Mama yake Samson, yaani mke wa Manoa, alitakiwa kushiriki nadhiri za mtoto wake ambaye angemzaa. Hakutakiwa kunywa pombe wala kula chakula chochote najisi wakati wote wa ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu kufanya hivyo kungeathiri unadhiri wa mtoto toka tumboni kumnajisi. Mama alitakiwa kwanza kuonyesha kujiweka wakfu kwa ajili ya mtoto wake atakayezaliwa kwa makusudi maalum. Si kwa sababu mtoto alitakiwa kuwa mnadhiri, bali pia kwa sababu mtoto alikuwa amepangwa kuwa mwenye nguvu zisizo za kawaida, ambapo hali ya kuwa na kiasi ya mama yake ingechangia wamama wanapochukua ujauzito wajihadhari na machukizo yote. Hapa nataka nipaongelee Samsoni anatangaziwa atakuwa mnadhiri tangu tumboni mwa mama yake, na mama anapewa masharti kwa sababu kuna mchango wa mama katika unadhiri wa Samsoni. Hivyo mke wa Samsoni alipaswa kuepuka machukizo yote tangu tumboni mama yake. Leo sifundishi somo la psychology, lakini unafahamu ya kwamba mama akichukia anaathiri mtoto aliyoko tumboni. Mama akipigana anaathiri mtoto aliyoko tumboni. Akinywa pombe anaathiri mtoto aliyoko tumboni. Akitukana anaathiri mtoto aliyoko tumboni. Mama yake Samsoni alijichunga na vyote katika ujauzito wake ili asiathiri mtoto aliyoko tumboni. Kati ya nyakati wa mama mnapaswa kuwa makini sana akina baba, ni mama anapokuwa mjamzito, maana mtoto ana adapti yote yanayoendelea toka kwa mama. Na hapa sasa mama yake Samsoni alitakiwa kuepuka machukizo yote mtoto akiwa tumboni. Maana yake ya kwamba ilimpasa mamake Samsoni asichukie mtu wala asikasirike, asiwe na moyo wa choyo wala ubinafsi, asishiriki ushirikina wala uzinzi, asiwe msengenyaji wala mwongo, awe na tunda la Roho, yaani awe na uvumilivu. Alitakiwa awe mwenye upendo kiasi, mpole, anaochukuliana na watu. Akina baba na watu walio karibu na mama wajawazito wawasaidie kuepuka mambo haya mabaya wakati wa ujauzito.
Hii ni kwa sababu tabia za wamama wakati wa ujauzito huathiri tabia ya mtoto atakayezaliwa maisha yake yote. Wakati fulani wataalamu fulani huko China walitaka kujua kama mtoto aliye tumboni hujua kinachoendelea kumzunguka mama yake. Walimchukua mama mjamzito kila siku na kuweka wimbo uliorekodiwa kuimba karibu na tumbo la mama yake. Baada ya mtoto kuzaliwa na kufikisha miezi 6, walimwekea mtoto yule ule ule wimbo. Ajabu ni kwamba mtoto yule alisikiliza wimbo ule kwa mshangao mkubwa, kana kwamba ni wimbo ambao amewahi kusikia siku nyingi huko nyuma, na sasa alikuwa akijiuliza moyoni alikowahi kusikia wimbo ule. Hii ndiyo maana ya malaika kumpa masharti ya unadhiri mama yake Samson. Kwa mujibu wa SDA Bible Commentary, anasema yote mawili, nadhiri na malezi mazuri ya wazazi, yalikuwa na mchango wa kumfanya mtoto kutambua na kuthamini mpango wa Mungu kwake maishani na kumsaidia kujiweka wakfu kwa ajili ya shughuli hiyo muhimu. SDA Bible Commentary gombo la pili anasema malezi yako, chakula tunachokula nyumbani, maneno tunayoongea, maisha ya baba na mama nyumbani, kazi tunazozifanya, mafundisho tunayopokea, yote haya yana mchango kumfanya mtoto nyumbani kuwa kama alivyo. Wazazi kuwa makini, wanafamilia kuwa makini katika malezi ya watoto wetu. Nitoe wito katika kipindi hiki asubuhi ya leo na katika muda huu. Mama yake Samsoni anapewa masharti ya kwamba atakayezaliwa atakuwa mnadhiri, afate masharti kadhaa wa kadhaa. Na Samsoni anapewa masharti kadhaa wa kadhaa. Mama Samsoni alipaswa awe makini tangu mtoto akiwa tumboni. Watoto tuliopewa ni zawadi toka kwa Mungu, si haki yako, ni zawadi toka kwa Mungu. Na kama ni zawadi toka kwa Mungu, tuwalee ipasavyo. Mke wa Manoa hakuwa kama wanandoa siku hizi wanaoficha siri wao kwa wao. Alipomwona malaika na kusikia ujumbe alioleta, Biblia inaandika alifanya hivi: ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nao utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo. Ndugu msikilizaji, wanandoa wa sasa wamuige mke wa Manoa. Mke wa Manoa alipopata siri alikimbia kumweleza mumewe. Wanandoa waache kusema uongo kila mmoja kwa mwenzake. Wanandoa tunapaswa kuto kufichana neno la maendeleo. Wanandoa wanatakiwa wafanye kila jambo kwa umoja wa ushirikiana na kushauriana. Mwanafamilia mmoja akificha siri kwa wanafamilia wengine, hapo kuna shida na huenda mafanikio yakawa magumu. Wanawake wengi wanajenga nyumba lakini hawataki waume zao wajue. Wababa wengi hawataki wake zao wajue vipato vyao. Hivyo mambo ya kufichana siri mke na mume hayana mibaraka toka kwa Mungu. Mke wa Samson akuficha siri, alienda kumwambia mumewe, kwa sababu Mungu alimpa jukumu lililo zito. Je, mke wa Manoa alijua kuwa alikuwa anaongea na malaika? La hasha. Yeye alimuita mtu wa Mungu mwenye sura kama malaika, lakini uso wa kutisha. Hakumuuliza jina lake wala mji Israeli alikotoka. Alimwogopa. Ilikuwa kawaida siku hizo kumwita mtu yeyote aliyeleta ujumbe wa maneno ya Mungu nabii. Kawaida manabii ndio waliotambulika kuwa watu wa Mungu kutokana na ukweli huu wa wakati huo. Mke wa Manoa alidhani yule malaika kuwa ni nabii miongoni mwa wengi waliokuwepo. Wengi katika maisha haya tumeona wachungaji kuwa ni watu wa kawaida. Tumeona wainjilisti kuwa watu wa kawaida. Hata maneno tunayoongea wengi wameona ni vitu vya kawaida. Nataka nikwambie ya kwamba unaposikiliza mahubiri, unaposikiliza nyimbo, zichukue kwa ujumbe mzito kama mke wa Manoa, peleka kwa watu wengine. Usidhani kila jambo linalotamkwa ni la kawaida na mtu anayezungumza ni wa kawaida.
Mungu hutumia watu wa kawaida kupeleka ujumbe wa neno lake. Siku moja mke wa Manoa alifanikiwa kwa sababu aliamini ujumbe ambao alipeleka. Ingawa mke wa Manoa alimuona malaika kuwa mwenye sura ya mtu asiye wa kawaida, bado alimdhania kuwa ni mwanadamu. Anasema, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Ilikuwa kawaida na desturi ya mashariki, mara unapokutana na mgeni kumuuliza jina lako kisha kujua alikotoka. Yakobo alipambana na malaika, alimuuliza jina lake nani. Ilikuwaje mke wa Manoa kufanya hivyo? Kitabu cha ufafanuzi wa Biblia kinachoitwa Adam Clarke Commentary kinaeleza katika Biblia ya Vulgate na tafsiri kadhaa wa kadhaa kwamba linasomeka, nilipomuuliza anatoka wapi na jina lake ni nani, hakunijibu. Baadaye yake aliniambia, tazama, utachukua mimba nao utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri. Huenda mke wa Manoa alimuuliza jina na mji aliokuwa akitoka, aliyedhani kuwa ni nabii. Malaika kuona haja kumjibu swali hilo kama alivyofanya kwa Yakobo. Badala yake alimpatia jibu ya kilicho bora zaidi. Mungu anaweza kuwa hajakujibu kile ulichoomba, lakini ana mpango wa kupatia kilicho bora zaidi. Rafiki yangu mmoja alipoomba kujenga nyumba, alipata nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi. Siku zote Mungu hutoa kilicho bora zaidi. Ndugu msikilizaji, mke wa Manoa huenda aliuliza jina, lakini yule mtu, yule malaika hakumwambia jina lake. Alimuuliza umetoka wapi? Yule mtu hakumwambia ametoka wapi, isipokuwa akamwambia utapata mimba. Maana kwa wakati ule habari ya mjini ilikuwa ni mke wa Manoa kupata mtoto. Habari ya mjini ilikuwa ni mke wa Manoa kufanikiwa. Habari ya mjini ilikuwa ni mke wa Manoa naye kulea mtoto. Na ndicho malaika alichomweleza. Huenda katika wasaa huu, kabla tujaenda kuomba, katika wasaa huu kuna jambo unaoliomba kwa muda mrefu, na hili jambo unaoliomba kwa muda mrefu hujapata majibu bado, na kwa sababu hujapata majibu bado, unaendelea kumwomba Mungu ili akupatie majibu. Majibu ya Bwana hutoa kilicho bora zaidi kwa wakati husika. Tunapoomba, na ndio maana nasema mapenzi yako yatimizwe. Malaika alimwambia mke wa Manoa kilicho bora, na anamwambia tazama, utachukua mimba. Ndugu msikilizaji, taarifa ya kuvutia kwa mke wa Manoa aliyompelekea mume wake ni wao kupata mtoto mwanaume baada ya kuwa wameishi muda mrefu bila kupata mtoto. Hii inaonyesha kuwa mtoto huyu alikuwa apatikane kwa uwezo wa Mungu. Katika ibada hii ni uwezo wa Mungu tu unaoweza kukutoa hapo ulipo na kwenda hatua nyingine. Ni uwezo wa Mungu tu unaoweza kukunyanyua ulipokaa na kusimama tena. Ni uwezo wa Mungu tu unaoweza kuwa pamoja na biashara yako. Ni uwezo wa Mungu tu unaoweza kutatua changamoto ulizonazo. Ni katika uwezo wa Mungu tu utakao kusimamia katika kesi uliosingiziwa pale ofisini, pale mahakamani. Ni uwezo wa Mungu tu. Na uwezo wa Mungu wakati wote unafanya kazi na vitu vilivyoshindikana kwa uwezo wa kibinadamu. Mungu anamwambia Manoa, utapata mtoto kwa uwezo wa Mungu. Masharti ya kulea huyo mtoto yalimsisimua sana Manoa, na alifanya maombi maalum. Unapoisikia sauti ya Bwana, fanya maombi maalum. Unapopokea mbaraka wako, fanya maombi maalum. Unapoponywa magonjwa yako, fanya maombi maalum.
Maombi ya wewe peke yako, maombi ya kikundi, maombi ya kanisani, maombi ya familia. Fanya maombi maalum. Je, unaposikia ubiri hili na maneno haya, Mungu hakusisimui na kukufanya ufanye maombi kwa bidii? Masomo ya miongozo ya kujifunza Biblia kila wakati yanayoendeshwa hapa hayakusisimui na kukufanya ufanye maombi maalum? Baada ya kusikia ujumbe huu mzito toka kwa malaika kupitia kwa mke wa Manoa, imeandikwa, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana. Baada ya kusikia maneno mazito toka kwa Bwana kupitia neno lake, kupitia watumishi wake, unafanya kama Manoa. Unaposikia jumbe za maonyo, za matumaini, za faraja, za kukutia moyo, unaomba kama Manoa. Katika kipindi hiki, omba kama Manoa. Mwite Bwana kama Manoa. Mlilie Bwana kama Manoa. Manoa anaomba. Ujumbe huu wa kumzaa mtoto mnadhiri, malaika wa Mungu alimpa mke wa Manoa akiwa wapi? Alikuwa peke yake, hakuwa na mume wake. Alikuwa akifanya nini huko peke yake? Alikuwa peke yake akitafakari katika maombi. Tunapokuwa katika uhusiano wa karibu na Mungu, ndipo tutaisikia sauti yake. Tunapokuwa tukimwimbia, ndipo tutaisikia sauti yake. Tunapokuwa tukihubiri, ndipo tutaisikia sauti yake. Tunapokuwa katika maombi ya jumuiya, ndipo tutaisikia sauti yake. Tunapokuwa katika maombi ya faragha, ndipo tutaisikia sauti yake. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, Mungu anapotoa majibu ya maombi yetu tuliyomuomba, tumia muda mwingi kumtafakari Mungu, kumwomba mambo makubwa, kudai ahadi ya kutubu dhambi. Kwa ufupi, mwandishi wa sura ya Waamuzi 12 fungu la 2 mpaka la 7 anatuonyesha kuwa malaika wa Mungu anamkumbusha mke wa Manoa maumivu aliyopitia, yaani ya utasa na kukosa mtoto, hali aliyokuwa nayo, fedha iliyokuwa fedhea katika Israeli. Anamhakikishia mke wa Manoa kuwa maumivu na dharau hizo zitakoma, maana kwa muda mfupi ujao asiyotarajia atapata mtoto mwanamume, tena mnadhiri wa Mungu. Mtoto huyo atakuwa na kazi kubwa katika Israeli. Hivyo mama na mtoto hawana budi kufuata masharti yote waliopewa. Ndugu msikilizaji, kama ilivyokuwa kwa wanawake wengine waliokuwa wazai katika Biblia kama Sara, Rebeka, Raheli, na huenda kipindi kijacho tutamwangalia Sara. Ujumbe wa malaika wa Mungu kwa mke wa Manoa ni ujumbe kwa kila mtu anayesubiria mibaraka ya Mungu kwa muda mrefu. Usichoke kusubiri, wewe subiri tu. Baraka gani toka kwa Mungu unazozitaka? Wewe subiri tu. Wengine wanasubiri kupata watoto, wewe subiri tu. Wengine wanasubiri kupata elimu, wewe subiri tu. Wengine wanasubiri kupata mitaji, wewe subiri tu. Wengine wanasubiri kupandishwa vyeo, wewe subiri tu. Wengine wanasubiri kushinda dhambi, wewe subiri tu. Mungu atakupa uwezo wa kushinda. Mungu akubariki sana na Mungu akulinde. Neema ya Yesu iwe pamoja nawe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako sasa, uliye Mungu na rafiki yetu. Asante kwa mibaraka ya habari ya kisa cha Manoa pamoja na mkewe. Walisubiri ukawapa watoto, na wakasema tutamtoa na kumweka wakfu kwa Bwana. Wakakushukuru baada ya ujumbe. Hebu tufundishe kukushukuru Yesu pale unapotupa ujumbe. Lakini ulitoa ahadi kubwa za mibaraka kwa uweza wako. Katika ibada hii na kipindi hiki, tuna watu wako magereza, kuna watu wanaonitazama wako mahospitali, wengine ndani ya magari, mikoa mbalimbali na mataifa mbalimbali, na wengine wakiwa katika biashara zao, wengine kwenye magenge yao. Ninakuomba Yesu na rafiki yangu, shuka sasa ukatupe jambo lolote liloshindikana kwa uweza wako. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen.